Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Na kusalimu huu hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV. Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha tuna subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo ninakusogezea. E bwana, nikusogezee pia kuhusiana na tukio ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo, na wazungumzia wasanii wakubwa wawili wa Bongo Flava kizazi kipya ambao maskani yao yalianzia pale WCB Wasafi. Namzungumzia Konde Boy, Harmonize na Chui ambaye sasa hivi naye yuko na lebo yake ambayo inaitwa Next Level. So Konde Boy yuko na Konde Gang na wameweza pia kutoka pale WCB. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, na hiyo ni mara baada ya kuweza kurushiana maneno, kutukanana katika mtandao wa kijamii Instagram, kwenye Insta story ambako mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo yalikuwa ni mengi na wakitukanana kweli kweli, lakini sababu kubwa ikionekana ni Makonde Harmonize kuweza kukashifu pia kile ambacho Rayvanny amekuwa akikifanya. Yeye akasema, yeye aliweza kuandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story akisema, wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msizani hii nchi kila mtu ni mlevi, hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi tukizisikia tu nyimbo za pombe kama unatuonesha kidonda hivi, hasa hasa Januari hii. Akiwa ameweza kuandika hivyo, ni issue ambayo ilipelekea kuzua mjadala mkubwa sana, mjadala mkubwa sana, na baadaye kuweza kutukanana sana sana. Yani moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuandika Rayvanny akasema, lebo sio matako hivi, ofisi zenu ziko wapi? Stop being on jembes as bro he own that fucking label and you ingenlo. Alikuwa ameandika hivyo, asema wenzako wanakula mipepe na wanajitambua, wewe una kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi ganja. Alikuwa ameandika hivyo, ndio maana na kusamehe bure stupid fish. Akiwa amemalizia hivyo, ni Rayvanny aliweza kuandika hivyo, na akagusia pia akasema, you paid Wasafi milioni 600, umelia kwenye media zote mzee. In case you don't know, I paid Wasafi bilioni 1.3 ambazo ameweza kulipa yeye. Ukihisi naongea sifuri naongeza sifuri, fuatilia au nenda BASATA pale ukaulize na umeona nimeongea wapi. Money is nothing to me. Kikubwa heshima ndio kitu ninachokithamini. Ukiona siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum. Akiwa ameweza kuandika hivyo Rayvanny, na mambo yalikuwa ni mengi sana, so walitukanana sana, na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani hii inaleta taswira gani kwenye game yetu, kwenye industry ya music? Kuna umuhimu wowote wa kufanya vitu kama hivi wasanii wakubwa kama hawa? So drop comment yako pia kupitia Majanta Online TV, nami nitakuwa na itazama mdogo mdogo kadiri ambavyo tunazidi kusogea. Bwana, hakikisha tu na subscribe, na share na like na kucomment. Hii ni vita ya miamba wawili, wasanii wawili ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki, Rayvanny ambaye naye amefanya vizuri sana, lakini pia Konde Boy ambaye naye si haba anaendelea kufanya vizuri sana kwenye game, au pengine ni masuala ya kutafuta tafuta kiki kama vile ambavyo wasanii wameweza kuzoea. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.